Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka amesaini mkataba mpya wa kuitumikia Simba Sports Club mpaka mwaka 2023. Mkataba huo wa miaka mitatu unazima zile tetesi zote rasmi za kutoa kunako mitaa ya Twiga na Jangwani chini ya GSM. Hii inaleta faraja kwa wapenzi. Hii sasa inaleta faraja kwa wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club ambao karibuni wamevurugwa na kuondoka kwa kocha wao Sven Vandenbroeck ghafla. Wakati huo huo, mtandao wa Goal.com umeripoti kuwa Simba Sports Club wapo kwenye rada za kuinasa saini ya kocha Rene Weiler, raia wa Uswizi aliyefundisha Al Ahly msimu wa 2019-2020. Rene Weiler akiwa na Al Ahly ameiongoza timu hiyo kwenye mechi 44 ambapo alipata ushindi mara 34, sare 8 na akifungwa mechi mbili tu. Kwa rekodi hizi, mwalimu huyu hatofautiani sana na Sven Vandenbroeck ambaye ameondoka na kutoa Morocco kwa kujiunga na AFAR Rabat. Oktoba mosi mwaka 2020, Rene Weiler aliachana na Al Ahly baada ya kutua taji la ligi pamoja na lile la Egyptian Super Cup. Rene ni mwalimu mwenye falsafa ya mpira wa kasi na sera ya umiliki wa mpira. Hili ni chaguo sahihi kabisa kwa Simba Sports Club kama kutakuwepo na makubaliano ya pande zote mbili, hasa kwenye suala zima la mshahara. Na endapo Weiler atakubali kutua Msimbazi, huenda akawa ndiye kocha anayelipwa mshahara mkubwa zaidi Afrika Mashariki. Ikumbuke tu kuwa kabla ya kuachana Al Ahly, Weiler alikuwa akilipwa takriban shilingi milioni 380 kwa mwezi. Mbali na Weiler, makocha wengine wengi wanatajwa akiwemo Patrick Aussems maarufu kama Uchebe na Florent Ibenge. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.